Bwana, hii ni Foxe TV na leo tupo na exclusive interview na dada yetu hapa Love Dee na kaka yetu Full Tank. Tutapiga story mbili tatu. Tuliona exclusive ambayo tumefanya na kaka yetu hapa Full Tank au msanii Full Tank, wengi wanamfahamu kama hivyo, mwili jumba, fulu fulu jumba, fulu mwili au vipi? Alikuwa anamtaka Love Dee, alikuwa anamtaka awe mwanamke wake wa maisha yake. Love Dee leo atafunguka hapa, ye yupo tayari na atatutajibu hapa. Hii propose ambaye Full Tank ameitoa anaikubali, na je, atatuambia vingi vingi vingi. Love Dee, mambo vipi?
Poa, vipi?
Kwema
Kwema, sijui wewe.
za siku,
La siku nzuri, maisha yako good kabisa.
maisha yanasonga, miaka inazidi kwenda na changamoto zinazidi kupotea kabisa.
Changamoto kupotea hapana. Changamoto huwa unavyozidi kukua huwa zinaongezeka kwa sababu unakuwa umetanua wigo wa watu wengi kukufahamu, kukuletea changamoto zaidi. Kwa hiyo changamoto zipo tu, ila at least zinapungua kiasi, ila bado zipo.
Changamoto gani ambazo zipo?
Changamoto nyingi tu kakaangu. Changamoto nyingi tu kama unavyojua sisi wasanii tunakuwa na changamoto nyingi kutokana na kazi yetu hii. Lazima kuna changamoto ambazo mnaweza kukapitia kama hivyo yani.
Okay, nadhani kuna interview tulifanya, twende moja kwa moja. Kuna interview ambayo tulishaifanya, watu wengi wanatamani kuishi na wewe au wanatamani kukusaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kama mwanamke. Kuna brother yetu mwigizaji mwenzetu pia, mwigizaji mwenzenu pia ambaye ni Full Tank. Alisema bwana, yule mwanamke ana kitu, kuna kitu kipo kwa yule mwanamke, naomba mniletee mimi, natamani kuwa naye, natamani kuwa mwanamke wangu, nimsaidie hiki na hiki na hiki. Nadhani uliona ile interview.
Yes, nimeiona. Da, Fox ye. Kwa hiyo sasa yani umeniita kuja kuzungumzia hili swala kwa sababu swala kama hili sikutegemea labda kama wewe utanitafuta tena kwa mara ya pili uzungumze na mimi, kwa sababu ni swala yani kwa upande wangu mimi naona kama umenishushia ile heshima kwa sababu Love Dee sasa hivi ni mtu mkubwa, umeelewa? Nadhani hata wewe mwenyewe unaelewa. Love Dee sasa hivi amekuwa ni superstar mkubwa. Popote ninapopita watu wananistuka. Kwa hiyo ukiniletea vitu kama hivi, labda mwigizaji kama Full Tank sijui amesema hivi na hivi hivi na hivi, kwa upande wangu naona kama unanivunjia heshima kwa sababu mimi sasa hivi ni mchumba wa mtu, umeelewa? Na endapo mchumba wangu ataona hii interview ninafanya au kaiona ile interview ya Full Tank, amemind sana. Kwa hiyo nikamwambia hapana, yule ameongea tu kama ombi, na maombi huwa yana namna mbili. Kuna ombi la kukubaliwa, kuna ombi la kukataliwa. Na vile vile kuna ombi ambalo mtu anaweza akakusubirizisha. Kwa hiyo usijali katika hilo, yeye ana ombi bado hajajibiwa. Lakini kwa sababu umenitafuta, ngoja na mimi nichukue hii fursa kukujibu. Nadhani nitakuwa nimekujibu kiufasaha kabisa, maana nadhani wewe ni Mswahili unaelewa vizuri Kiswahili, mimi nitakujibu kiukubwa zaidi. Kwa sababu gani? Kwanza Full Tank kama Full Tank, yani kwa kuwa na mimi kitu ambacho hakiwezekani, umenielewa? Kitu cha kwanza ambacho siwezi naye kuwa Full Tank, siwezi kuwa naye. Kwanza Full Tank mnene, mimi simpendi mwanaume mnene. Umenielewa mpaka hapo? Aya. Full Tank ni mfupi, mimi mwanaume mfupi simpendi. Mimi napenda mwanaume awe mrefu, alafu awe mwembamba. Umenielewa mpaka hapo nadhani? Haya. Tukija Full Tank ni mwigizaji, ni mimi sitakuwa na mwanaume mwigizaji. Umenielewa? Nataka niwe na mwanaume ambaye hafanyi music wala yani hayupo kwenye industry yoyote kama ya Bongo Flava, ya music ya nini. Sitaki wanaume ambao wana asili ya kuwa maarufu, ni maarufu watarajiwa au wana asili ya kuwa maarufu maarufu. Ni wanaume ambao wanakuaga wanaumiza sana katika mapenzi. Kwanza hawatulii na mwanamke mmoja, wanatamaa, na kutokana na kazi zao na changamoto ambazo huwa wanakutana nazo katika shughuli zao za kufanya music au kufanya comedy, kufanya movie na kadhalika, zinawapelekea wao kuwa na changamoto ya kufatwa na wanawake wengi. Kwa hiyo sitaki kuumia na mapenzi. Kwanza kabisa, yani kama nilivyokuambia, sio type yangu, sio chaguo langu. Sitaki kuwa na mwanaume mnene, mwanaume mnene alafu mfupi. Atakiwa mwanaume aliyopanda hewani alafu mwembamba, mwanaume fulani hivi, ukimwangalia hivi hata ukimbeba kuondoka naye, hata kama ameumwa ghafla, una uwezo wa kumnyanyua faster, ukamweka kitandani, Mme wangu vipi, pole na magonjwa na hivi, ukampeleka hata uani kama amezidiwa. Lakini ukiniambia mtu kama Full Tank, mimi nimemuona siku ile anafanya interview, mtu kajaa kama dudu, nikasema sasa huyu aliyejaa hivi afu ndo anakuja kuwa wangu au mimi nampeleka wapi? Kwa sababu yule ni bonge sana. Alafu sasa akisema labda kwa mfano tu amenilalia, ile wanasemaga ile kifo cha mende ile. Mfano akisema amenilalia, si amenifunika hata kukatika nitaweza. Nitakuwa sifanyi chochote kwa sababu nitakuwa sina nguvu. Yule ana mwili mkubwa. Yaani yule mimi kama baba yangu. Yaani uniambie labda baba yako amejitokeza hapa kuwa baba wa hiari na anahitaji kukusaidia kimziki uzidi kufika mbali, nitakuelewa.
Bwana,
Lakini ukisema eti habari ya mapenzi na Full Tank, kwanza hata mtu wangu kule aliko anaangalia hii interview, kwa kweli amekwazika.
mtu wako mtu gani?
Yupo na mtu ambaye nipo naye tu kimahusiano ya kawaida. Sijaolewa, lakini lazima mimi kama mdada niwe na mtu ambaye wa karibu wa kusaidiana mawazo. Tunajua zile hapa na pale nini kubadilishana.
Changamoto zako zote au stori zako zote zile za maisha ambazo zimekugusa, mwanaume wako huyo amezisikia na huwa anazikabili vipi?
Amezisikia na ameshakubali kupambana nazo kwa sababu ni story tu ambazo zilishapita. Kwa hiyo sasa hivi anaangalia huu wakati uliopo, hataki kuangalia wakati uliopita, hataki kufuatilia yale ya nyuma. Sasa hivi anaangalia huu wakati nilipo, kwa sababu anajua kabisa Love Dee sasa hivi ni mtu maarufu. Kwa sababu kama ni mtu maarufu watu wengi watajifanya mara hivi mara hivi mara hivi. Yeye anaangalia huu wakati huu wa sasa, angalia huu wakati wa nyuma. Mnielewa mpaka hapo Fox?
Sawa. Okay, lakini ninachotaka nikwambie ni Full Tank. Kama Full Tank leo tupo naye hapa, mwanaume ambaye Love Dee anamsema kwa kiasi kikubwa kwamba ni mnene, ana umbo sijui limefanyaje ambalo haliwezi. Nadhani unaweza kumuona hapa. Gentleman katulia na amesikia yote hapa. Umeona? Kasikia yote na yote majibu yatatokea. Full Tank. Nadhani umesikia bwana. Mwanamke ulikuwa unamsema Love Dee, nadhani ulikuwa unamuona na wewe kwenye interview, ukumuona live. Leo umekutana naye live na kafunguka vitu kama hivyo. Ukutegemea labda.
Unajua hata mimi yani kwamba yani naona yani leo yani sio kama nimeumbuka, hakuna. Yani swala la mtu kama mimi kupanda ST ni kawaida tu. Kwa sababu unajua unaangalia na mazingira yenyewe ya mguu kati na mguu upande. Umeelewa? Kwanza mara kwanza mimi nilikuwa najua ana undugu na Zuchu. Umeona kumbe ana hata undugu na Zuchu. Umeelewa eh? Alafu sasa so mimi nili unajua wakati unaongea naye katika unamhoji alikuwa anaonekana hii close up hii. Umeelewa? Close up na media. Sasa kana naangalia nikaona mtoto mkali kweli. Umeelewa eh? Kumbe yani jinsi ninavyomwangalia tu peke yake. Kwanza sijaelewa wewe uliniambiaga anaishi wapi, Tandale au Kigogo? Yaani naona leo kama nimezalilika kimtindo fulani hivi, yani kwamba mimi mwenyewe nilikosea type, so type yangu. Umeelewa? Ingawa nilikuwa namtaka kwa sababu nilikuwa nimemwona kwenye midi na mimi ninapopendaga wanawake weusi. Unajua mwanamke kwa mweusi akishafikisha miaka 60, miaka 70 hivi katika utu uzima anakuwaga mwanga. Umeelewa? Lakini ukimwona mwanamke mweupe mweupe baadaye anakuja kuwa labda mhudumu wa baa au vipi. Hata awe na umri mkubwa. Lakini ukishamwona mwanamke mweusi ujue mwanga huyo. Umeelewa? Kwa hiyo yani huyu na mwanga hana hata tofauti. Mimi nishaona kama huyu mwanga tu yani. Siko sawa, yani namuona kama mwanga, kwa Mungu kiukweli. Yani ana tofauti na Aliteza. Umeelewa? Aliteza sasa hivi unajua haina gharama kubwa kuinunua. Aliteza unaweza kainunua kwa milioni sasa hivi 700,000, 900,000. Umeona Aliteza watu sasa wanataka videnti ST, wanataka
Kwa hiyo kutokana na haya majibu, lakini mwisho wa siku, je, angekuja na lile jibu la kusema bwana nimekukubali Full Tank?
kama angekuja na jibu lile zuri, yani ina maana hata kama ningekuwa naenda naye ghetto, yani ina maana kwanza ningekuwa nasubiri saa 1 ifike usiku. Na katika kutoka asubuhi labda nimtoe saa 3 usiku siku ya pili au nimtoe alfajiri sana, lakini sio katikati ya muda saa 4 saa 5. Majirani mimi wangenichukulia kama nimelala na barangulu tu ndani. Umeelewa? Yani jinsi alivyo kwamba yani mimi mwenyewe jinsi nilivyo na yeye kwamba nishajijua kwamba tuko tofauti kwa kweli. Unajua wanawake wenye shepu za vijola huwezi kumvisha suti hata siku moja. Huwezi kwenda naye mahala pazuri, huwezi kwenda kuishi naye sehemu gani. Yaani utaenda naye wapi kwanza? Umeona? Yaani unajua ndio hivyo hivyo yani. Ndio hivyo hivyo. Yani mimi siongei sana. Yaani nasikitika sana kumpenda mtu ambaye sijaangalia full alivyo. Sasa nimesikitika kumpenda mtu ambaye nimemwangalia akiwa Anaonekana medi tu. Sasa hata pale kuna muda fulani hivi wakati anaongea ongea anajishikashika namna hii vijiblouse nani kidogo kifua, nikawa najua saa sita, saa sita. Kumbe sio saa sita. Hii ni aliteza. Yaani unajua aliteza. Aliteza sasa hivi imepitwa na wakati. Umenisoma, aliteza imepitwa na wakati. Kumbe yani kama na Fiat. Wewe uenda showroom kwenda kununua Fiat sasa hivi utachekwa. Watu wanataka kununua Scania. Mtu anataka kununua Passo, mtu anataka kununua Aliteza. Aliteza yenyewe sasa kuna Aliteza model.
Bwana Full Tank ulijimwaga maneno mengi sana kwenye ile interview bwana, unamtaka Love Dee, utampa kila kitu, utampa hela za studio, utambadilisha, utamfanyaje. Na mwanamke kama umeona umempenda na moyo wako umempenda, nadhani unaweza ukambadilisha, akawa na muonekano ule ambao wewe unaupenda na unautaka. Yeye angekuja na hilo bwana, amkwambia bwana, mimi ndio tayari nimekukubalia Full Tank. Ingawa wewe sasa amesema yeye ni mnene, amekukubalia. Je, ungeweza kumbadilisha vile ambavyo unataka?
Ningepunguza kidogo makali kwa sababu nilikuwa sijaona live. Unajua unapomsikiliza mtu kwenye TV sometime tofauti na mtu unapomwona live. Umeelewa? Kwa sababu hata sauti yake yenyewe aliyokuja nayo hapa inaonekana kama sio ya Konyagi au Kevanti. Kwa hiyo nimegaili hata kwenda kumpeleka studio. Simpeleki studio mimi. Siwezi kumpeleka studio. Yaani huyu anaonekana bora akaendelee kuimba kwaya. Aende makanisani huko akaimbe kwaya au aende kwenye nani misiba, alafu anaonekana ana sauti nzuri sana kama sema anaimba kwenye manzaya, yani akiwa anaimba nzaya kwenye misiba hii, zile nyimbo za masikitiko usiku, anapendeza sana. Lakini eti kusema kwamba nikampambanisha eti na Khadija Kopa, imekula kwake. Oh, ni Khadija Kopa ana miaka mingapi? Ana miaka 70 yule, anaimba taarabu. Sasa huyu hapo ana miaka miwili na nusu tena alikuwa hajatoka hata Profesa J yuko hospitalini sasa hizi hajawahi hata kumsikia, maskini ya Mungu. Ana sauti ya Kevanti, ana sauti ya Konyagi. Sasa mimi nitampeleka wapi? Mimi mwenyewe nimeshagaili sasa hivi. Naona kama wingu kidogo limeingia uvivu. Mimi nishagaili sasa hivi. Mimi nishagaili.
Haya bwana, huyo ni Full Tank eh. Nadhani leo tunapata majibu ya kutosha. Kwa ni proposal tu ambayo ilikuwa ni fupi tu ambayo tulifanya interview. Full Tank alisema amemuelewa Love Dee eh. Na Love Dee akame hatujampata kipindi cha katikati hapa. Leo tumempata Love Dee, tukasema lazima tumkutanishe na mwanaume ambaye amekuwa amemtaka, na wengi huwa wanatuma message, wanapiga simu kwa ajili ya kumfuatilia Love Dee, na Love Dee leo atasema mengi mengi. Love Dee, umemsikia? Umemsikia Full Tank.
Unajua nyie wanaume huwa sijui mna akili za aje, sijui mnakuwaga kama wajinga au kama wapumbavu kidogo, kama akili zimeluka. Unajua unapomfuata mdada unamtongoza, unajifanya umemuelewa, umempenda, unamwaga sera zako zote nini. Ila ukishaona demu amekutolea nje nini ndo unajifanya kwamba eti demu yule anifai. Kwanza nilikuwa labda namjaribu, hana type na nini. Sasa mimi nashangaa kwamba yeye alizungumza kwamba ananihitaji tena kwa hisia. Kwa hiyo yeye alinishobokea kwa sababu ameniona tu kwenye media kama hivi. Alinishobokea kwa sababu ameniona sasa hivi nimekuwa superstar au nielewe vipi? Kwa sababu kwa maneno aliyoyazungumza yeye kusema kwamba sio type yake, angenitoa usiku. Jue kuna watu mimi wananililia, kuna watu hawalali usiku. Love Dee, Love Dee. Kwanza isitoshe ngozi nyeusi. Ngozi nyeusi kwanza zina joto sana. Ngozi nyeusi hazitoi harufu. Ngozi nyeusi zinamata kila sehemu kwa kweli. Yaani ngozi nyeusi kwenye mnato zinakaa. Ukija ukizileta kwenye joto ndo zinabana. Haya, ukija ukizileta kitandani hazinuki. Sio ngozi nyeupe. Ngozi nyeupe unaweza ukaiona ni ngozi nyeupe lakini ukakuta hamna kitu. Ukakuta huna harufu inatoka. Ukakuta labda na maji mengi. Lakini ngozi nyeusi ni ngozi ambayo inapendwa. Hata mzungu akitoka Ulaya, first one atanifesi mimi. Kwa sababu ngozi nyeusi kwanza zina mvuto. Ngozi nyeusi ziko vizuri. Ngozi nyeusi hazichakai. Ngozi nyeusi zina joto kali. Yaani mtu mweusi na mweupe, mweupe anawahi kuzeeka kama hujui. Na mtu mweusi anakuwa ngangari. Yaani atakuwa amekomaa.
Lakini pia kwenye TV, kwenye media alikuona pia na Black You ambaye leo anamkataa.
Kwenye media tofauti ameniona na black yangu hii na akavutiwa nayo. Ila kwa sababu labda mimi nimeshajibu shit nini ile simuhitaji, yeye ni mtu mzito, ni mtu bonge sana. Yeye labda akawe na mwenzake yule Love wa jua kali yule. Yule wa jua kali yule alikuwa anacheza juzi hapo. Watu wanamposti posti anacheza paka anataka kuanguka. Yule ndo type yake na yule ndo size yake. Bonge kwa mabonge. Mimi huyu simuwezi. Kama ameamua kunikandia Kusema labda Love Dee mimi anifai, sijui hana nini, nilikuwa ninachelewa. Wenzake wananishikana mkono na mimi mchana, mtu anataka tu ashikane na mkono wa Love Dee, jamani Love Dee, anasema anitoe saa 11. Anitoe saa 11, mtoto mkali kama mimi, mtoto mzuri, kauso beautiful nini, anitoe saa 11 asinione mtu. Ndio kwanza atahitaji nionekane na watu tumeshikana mikono. Mimi nielewa mpaka hapo. Kwa mimi ninachokisema Full Tank, kitu ambacho anajibu, sio anajibu kwamba eti kipo kwenye moyo wake. Anajibu kunikomoa, anajibu kwa hasira, kwa kuwa mimi nimefanyaje? Nimemkataa. Na mwanaume kukataliwa anajisikia vibaya. Yaani mwanaume anapenda akikutongoza iwe yes, iwe yes. Lakini ukishamkatalia, nilikuwa nakujaribu katika wanawake na wewe mwanamke. Hasa hapo jirudi.
Full Tank lakini ana pesa, amesema kila kitu yeye alikuwa yupo tayari, lakini wewe umetoa nje. Ina maana mwanaume ambaye upo naye ni mtu ambaye anajiweza au ni upendo tu?
Ni mtu ambaye ana hela, alafu ni Mkenya sasa, sio Mtanzania. Umenielewa? Ni Mkenya na ana hela, anatumia hela ya kula nyingi ya kutosha. Umenielewa? Pocket money ya kutosha. Kwa hiyo mimi hela ya Full Tank sina shida nayo kwa sababu mimi siwezi kuwa na mtu bonge. Umenielewa? Yaani hicho kitu siwezi.
PDG Full Tank.
Yaani mtu bonge tu simuwezi. Yaani mtu bonge ale hela zake hapo, keivanti zake sijui anywe hapo, mimi sina muda naye. Yaani ukishakuwa mnene tu mimi umeshanipoteza kwenye dira yangu, kwa sababu kila mtu kama unavyoona mwanaume anakuwa na choice yake ya kuchagua mwanamke. Kuna mwanaume mwingine anapenda mdada mweupe, mweusi yani ukimpelekea yani kama umpelekea takataka, umenielewa? Na kuna mwanaume mwingine anapenda mwanamke mweusi, ukimpelekea mwanamke mweupe, anapenda mwanamke mweusi, ukimpelekea mwanamke mweupe anaona kama umempelekea maji ya kunuka, umenielewa? Kuna mwanaume mwingine vile vile anapenda mwanamke mwenye kishepu, ukimpelekea mwanamke mwembamba anaona kama anafanya mapenzi na mwanaume mwenzio, umenielewa? Kuna mwanaume mwingine vile vile anapenda mwanamke mwembamba, ukimpelekea mwanamke bonge anaona kama umempelekea mzigo kitandani kukatika itakuwa nini? Itakuwa mtihani. Kwa hiyo hivi vitu vinakuwa viko tofauti. Mwenyezi Mungu jinsi alivyoumba, ameumba kila mtu na choice yake. Kama mimi choice yangu mimi napenda mtu mwembamba, alafu awe mrefu. Kwenye rangi haijalishi, akiwa mweupe sawa, akiwa mweusi itapendeza zaidi kwa sababu watu weusi ni watu wenye joto kali, wako vizuri, hata kitandani akikuwekea mimba lazima inaingia haraka kuliko mtu mweupe. Mtu mweupe anachelewa kuingiza mimba, asikuongope mtu. Kwa hiyo yale anayosema Full Tank na mimi nayarudisha tena kwake kule kule. Mimi mwenyewe tu kutembea naye tu, labda kutoka hapa tu nitembee naye mpaka huko, lazima nimwambie atangulie kwa sababu kuna riziki atanizibia. Kwa sababu mimi mtu mnene simtaki. Sasa kama nitakuwa naye kwa ajili ya tamaa ya pesa, itabidi tukubaliane. Awe anatangulia. Kama safari tangulia, daladala tupandi yote. Ataanza kuongea mke wangu, watu wajue kumbe mimi mume wangu bonge sitaki. Itabidi atapanda gari lingine na mimi gari lingine, tunapigia na simu, tunaenda kukutana tu kule kule, tumeshafika kwenye shughuli. Na tukifika kule no hisia kuonyeshana kwamba mimi mke wangu amna. Labda nimwite tu jina lake Full Tank, Full Tank basi, lakini sintasema eti mume wangu sijui ni, yani nitajificha, nimeolewa kama sijaolewa. Sasa kwa nini hayo yote yatokee?
Full Tank ni mtu ambaye amezunguka na tasnia kubwa sana, anaifahamu na amejitamba sana kwenye ile interview ambayo tumefanya kwamba ana uwezo wa kufanya wewe uwe connection na wasanii tofauti tofauti, kina Kala Jeremia, kina Mr Blue, kina Dogo Janja, wote atakufanya uwe nao karibu, korabo.
Wewe toka unamjua Full Tank, ulishaona tu amepiga hata picha na hao watu, kupiga angalau picha, ulishaona picha tu angalau kapiga nao kaposti na nini zile, ulishaona labda. Labda unaweza ukanisaidia mimi kwa sababu mimi nimemfuatilia. Nimefuatilia interview zake zote za YouTube, nimemfuatilia Instagram, nimemfuatilia sehemu zote. Nimemwangalia, mbona ni mtu wa kawaida. Hizo connection hawezi kuwa nazo. Yeye ndo aseme mimi nimuunganishe connection. Unajua sisi wadada tunapata connection kwa haraka sana. Connection mimi ya kumpeleka huyu sehemu yoyote mimi ninayo. Mimi nielewa mpaka hapo. Na hata nikipiga simu sasa hivi tunaweza kumuunganisha na watu ambao wanaeleweka. Umenielewa? Kwa sababu huyu nilivyomwangalia, kuact anaweza kuact. Tena unaweza ukasema amempita hata Joti. Umenielewa mpaka hapo? Lakini asikiki kutokana na ubonge aliyokuwa nao. Yaani watu mabonge huwa hawapewi chance. Umenielewa? Kwa sababu unapompa chance mtu bonge, ni mtu ambaye analala lala, yani ataenda kulaza nchi.
We.
Hawezi kuifikisha mbali. Ila mtu mwembamba, si unaona wenzio anayetoka juzi hao. Wana kidogo akicheza cheza wamekuwa maarufu. Kidogo akicheza cheza, mtu bonge ni mtu ambaye ananyimwa nafasi sehemu yoyote bonge. Ukishasema mi bonge, hata kazi kwa Mchina. Mimi nishawahi kwenda kiwandani, sikufichi Fox. Tumeenda mimi na rafiki yangu. Mimi hivi si unaniona niko kimodomodo fulani hivi eh. Rafiki yangu alikuwa mnene sana, umenielewa? Lakini tulivyofika pale, kujipanga mistari unachaguliwa. Nyota yako ikiwa kali ndio unaingia kazini. Alafu kila siku ni kuchaguliwa. Leo unaweza ukaingia kazini, kesho usiingie.
Tumepanga mstari siku ya kwanza nikachaguliwa, shoga yangu karudi. Kaenda kama mara sita mpaka siku ya saba mchina anasema, wewe toto kaa nyumbani tu, wewe toto bonge, sisi chukui hapa watu vivu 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 taki taki kabisa. Umenielewa? Akasema kumbe siku zote anakuja siku saba nzima, hapati bahati ya kuchaguliwa. Anachaguliwa wengine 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 wanarudi. Yeye kila siku hata akae mbele hivi anampita. Kumbe hawataki watu mabonge. Watu mabonge ni watu ambao wazembe. Kwenye kazi ya aina yoyote, iwe kitandani, iwe kazi gani, anakuwa mzembe. Kwa hiyo hata ukimpeleka kwenye jamii hivi, anakuwa hakai vizuri. Umenielewa mpaka hapo Fox? Kwa hiyo
Okay, sawa Love Dee, eh? Labda turudi hapa, Full Tank naye ana mengi ya kuongea, eh? Tumemwachia nafasi kwa muda mrefu Love Dee wakati anafunguka na anaongea kuhusiana na majibu aliyotoa Full Tank. Full Tank nadhani ameyasikia na atajibu vizuri pia. Tumsikilize pia ana mtazamo gani kutokana na muonekano wake, kweli anakosa nafasi ya kuonekana kama anavyosema Love Dee, lakini mimi tunafahamu na wewe unaoangalia unafahamu mengi sana. Hebu muoneshe Full Tank hapa, tuoneshe kitu au atuambie kitu ambacho bwana Full Tank nadhani umesikia.
Mimi nimesikia maneno yake lakini naona kama bado anaendelea kunitaka tu. Unajua mtu ukiwa na yeye pia vile vile uje yeye kanitest. Baada ya kunitest mimi nimemkataa, afu ajue roho yangu mimi nimemkataa toka nilivyomuona kabla hatujakutana hapa. Umeona wakati anashuka stendi kule nimemuona. Sasa ujue nimemkataa vizuri tu. Sasa ujue huyu ninavyoendelea kumkataa inamuuma zaidi. Ujue naona ana maneno fulani kama bado ananitaka. Huyu ananitaka basi tu, lakini mimi mwenyewe nimeshafunga vioo, siwezi kutembea na mtu kama ruba au mtu anafanana na kibaraza cha kamari au mtu anafanana na begi la kusafiria. Mimi mpango mimi sina, kwa sababu sikongopei mwanamke wa design. Mimi napenda mwanamke mweusi bwana, lakini mwanamke mweusi asiwe mweusi sana, akikata kwenye kiza anaonekana macho na kopi za macho zile, unajua anaonekana kopi za macho na meno. Sasa uje mtu yani mambo kama mimi siwezi kukaa na mtu ambaye unaweza kulala naye kitandani hivi ukajisahau kidogo. Labda ukasema ngoja nitoke niende sebuleni kidogo nikazime taa, ukirudi ndani mnapiga kelele, unaweza kutoka mpaka majirani wanakusikia. Oh, yani unapiga makelele mwanzo mwisho. Mwisho wa siku mtu unaweza ukajiona umelala na kunguru ndani, umeelewa, au umelala na nyoka. Sasa unajua vitu kama hivyo sometimes mtu unabidi uviangalie. Na kwanza mwanamke mweusi wako wanawake weusi wa design mbili. Kuna mwingine mweusi hata kioga akilala ndani ukimpa shuka jeupe, asubuhi likiamka lile shuka lina muli namna utafikiri kivuka cha kivuli pale.
Bwana, lakini ikasema kabisa kwamba wewe atakupa connection, lakini sio wewe ndo umpe connection yeye.
Umeelewa? Ya, connection ya mpenani bwana, connection ya mpenani, anayetoa connection siku zote shetani. Shetani ndo anatoa connection. Hakuna mtu asiyetoa connection duniani. Anayetoa connection siku zote ni shetani. Alafu sasa unajua anachoongea, mimi namsikia anaongea, anaongea, anapayuka, anaongea. Mimi naomba tu ajaribu kwenda hata BSS pale. Akakutana na Madam Rita pale, angalau hata akisikia watu wa Dar es Salaam mpo, aitwe naye aende pale mbele akaimbe. Walai nakwambia anatolewa mkuku. Huyu mtoto huyu anatolewa mkuku nakwambia, sio siri. Tena akimwona tu nani pale, akimwona Madam Rita akimwona tu kwanza atainamisha kichwa namna ya afu atamwambia umedimpozi washa tochi. Umeelewa? Kwa sababu kuna watu wengine sometimes wakifika kwenye stage hawaonekani. Umeelewa? Sasa ananiambia mimi connection gani, connection gani? Kama makaburi ya Kinondoni najua, connection gani? Kama bahari ya Hindi naijua, Tandale sokoni napajua, connection gani anataka kunipa mimi yeye? Ananipa connection gani?
Ya wasanii yani kufanya collab.
Hapo collabo mimi sina shida na collabo kwa sababu mimi collabo nishaomba sana collabo mimi. Mimi Wizkid mwenyewe kanaomba collabo uje Ulaya. Wiz Khalifa kashaniomba collabo mimi mwenyewe. Namtajia watu ambao yeye hata baba yake mwenyewe wakisema baba yake mzazi kawaona anazimia. Umeelewa? Na nimekataa vivyo collabo ujue. Mimi kwanza mimi na wasanii wengi sana ujue. Mimi na wasanii wengi mpaka wengine na sahau yani. Hata hizo video zenyewe ukiziangalia ni nyingi sana na video zaidi hata 200 zinafika Bongo. Umeelewa? Kwa sababu naelewa kwamba mimi ndo king of the video. Lakini wanawake wote nawaona wazuri tu. Sishobokei. Mimi nilimshobokea yeye baada ya kuona kidogo ana kisauti fulani kizuri. Kumbe nakuja kumuona live na mimi sauti yenyewe ndio hii ya kuimba kwaya kwenye msiba. Ah, mimi si hapana, mimi na yeye t-shirt na Rosali sio siri. Mimi na yeye t-shirt na Rosali mbali mbali.
Mwendani kabisa.
Ah, tuendani basi. Yani mimi nishagaidi kabisa. Mwanamke wa design hii kwanza mimi nishakwambia mwanamke wa design hii huyu ni mwanamke ambaye anaonekana ana mikosi. Umeelewa? Ana mikosi. Pale wakati yani ana mikosi kwanza. Wewe umuone kifua chenyewe kilivyo? Asimami mpaka apige deki. Ana mikosi, anaonekana kaolewa kachika, kaolewa kachika, kaolewa kachika. Na ana watoto huyu sengine. Anashindwa kusema tu. Mimi sina hata mpango naye, nimeshagaili, sina mpango naye. Bora hata nikajinyonge. Siwezi kukaa na demo design hii.
Sina hata mpango naye sasa hivi, sina hata mpango naye. Mimi sasa hivi naangalia mademu wengine. Mademu wako wengi sana mjini. Hapo hawezi kupigizana pigizana kelele.
Wanaume tuna roho ya usafi tu, tuna roho ile ya kulizika kitu bwana, ya kukubali ya matokeo tu bwana.
Yani hapa mara kwanza wakati namfikiria fikiria nilikuwa najitahidi kidogo angalau hata ndani nikilala hivi nikimwangalia angalia kwenye interview vyake napiga master. Lakini sasa hivi hata masturbation haisipigi. Yaani hata nikirudi ghetto masturbation sipigi kabisa masturbation. Nishaga hili sasa hivi. Naenda kuangalia picha za Jacqueline Wolper au naenda kuangalia nani picha za Wema Sepetu. Wema Sepetu mbona mzuri tu sasa hivi. Sema sijakutana naye lakini nikikutana naye Wema Sepetu. Mzuri sana. Lakini huyu sijui ndio wanamuita Love Dee huyu. Akamfuate kaka yake Young Dee. Mimi simtaki kabisa. Mimi nilikuwa yani popote Young Dee nakwambia kabisa. Dada yako Love Dee nilikuwa namtaka kweli ni moyo unitemishe meji. Lakini leo hii sijaelewa huyu sijui baba moja mama moja baba mbalimbali sielewi.
Mwili wako ndo unakupa mafanikio na unakupa pesa mkwanja, na unatumia mwili kufanya maigizo fulani hivi na karakta ambayo watu wengi hawawezi kuifanya kutokana na mwili wa kipekee. Lakini dada yetu hapa anakuambia mwili wako ndio unakufanya urudi nyuma kwenye tasnia, usionekane kama wanavyoonekana watu wengine, kina Joti, kina nani.
Yeye atakuja kuniona nikishaka kwenye jeneza. Ndio utasikia huyu bwana Full Tank bwana ndo huyu ndo huyu ndo huyu ndo huyu. Alafu sasa huyu alikuwa ananisikia sikia ajui tu. Hata lile kwa sababu mimi najua huyu kaja na lori. Na lori alopanda alikuwa anaendesha mimi hapa mjomba wangu ambaye nimelinunua kwa hela yangu mwenyewe, nikamwambia mjomba survey kaja na lori huyu. Na kapiga naye, mimi nimeanza kumfuatilia muda mrefu sana. Alikuwa anakuja na vumbi la nani la korosho, anatoka Mtwara huyu. Umeelewa? Yaani sio kwamba namfuatilia muda mrefu tu mpaka anapoanza kujitahidi kuogaoga kidogo, kakutana na maji ya chumvi, afu kaja kajiloweka loweka kwenye omo, kaishishi vizuri kidogo na vinywele vyake kama nani kurubwenzi. Sasa na mimi nikaa nataka kumbadilisha kulingana na hali nilivyomuona. Sasa hivi ndo namuona live sauti yake. Kama anaimba kwaya kwenye msiba. Yaani huyu ndo niseme eti nimdhamini, nimpeke studio, sijui nimpe sijui nini, sijui nimpe nini, sijui nini. Nitakuwa nimeingia cha kike tu, sio siri. Nitakuwa nimenunua maiti sio ya kwangu. Sasa anaposema kuhusu mwili wangu mimi mwenzie watu wanaulilia huu ama big boss, watu wanaulilia kweli kweli.
Mwili wa kitajiri.
Mwili wa kitajiri huu, watu wanaulilia fulani kwenye nchi mimi. Aoni kwanza kashai kumuona wapi rais mwembamba? Rais akikosa kuwa mwembamba rais atakuwa mkali, na rais mkali ambaye alikuwa mwembamba peke yake ni Magufuli na Nyerere. Yani mimi kama unavyoona mimi kama marehemu Benjamin William Mkapa.
Yeye anasema mume wake bwana yupo Kenya huko na utamfanya bwana akose, waachane na mume wake bwana.
Sasa mwanaume yuko Kenya, fimbo mbali tangu lini ikaua nyoka. Alafu unaishije na mwanaume kila wakati anapishana na COVID-19? Sasa hivi kuna COVID 280 na kuna kirusi kipya sasa hivi kinafuata watu weusi. Yeye mke wa Kenya, hakuna Mkenya endi, hakuna Mkenya mweupe. Umeelewa? Wakenya wote weusi. Sasa yeye akizana yule mwanaume Mkenya rafiki yangu ndani sio atakuwa mezaruba. Wewe upige hesabu kweli? Watazaa kima tu ndani. Unatakiwa upate mtoto anatakiwa mnene mnene, mtoto ana kishepu shepu kidogo, mtoto kajazia jazia, mtoto kafanana, unasikia mtoto kama Likirozi huyu. Mtoto kama hizi. Sasa unakwenda kumchukua mtoto, anafaa mtoto na male mdogo mfalme wapi na wapi. Nasikia mtoto mbona kafanana na male mdogo mfalme huyu. Au mtoto mbona kafanana na nani huyu? Nani wanamuita Eskide. Maana mtoto akiwa na sura kama Eskide. We acha. Acha, atapigwa kelele ya mwizi mtaa mzima kila siku akikunja kona tu. Umeona? Yani vitu kama hivi yani ninavyokuambia.
Bwana, mimi niwaachie majaji wa Tanzania na watu ambao wanatazama hapa sasa hivi Foxe TV, niwaachie mujaji kwamba nani ambaye ana majibu sahihi na yupi ana majibu ya kuridhisha ya mwenzie. Unaona, kila mmoja na option yake na kila mmoja anakuwa na ile haki ya kuchagua, choice ya kupenda au vipi? Mimi niwaweke sawa hapa tuone hapa kweli wanaendana au vipi? Walikuwa wana shibana, wanaweza kawa pamoja, wanaendana au vipi? Wakae pamoja. Mimi nawaacha hapa. Hebu sogea tuone hapa. Sogea basi tu. Kila mmoja basi amsogelee mwenzie.
Sasa nisogee wapi? Mimi Fox nimeshakwambia mimi habari hizo sizitaki. Kwanza umeniita mimi najua mimi mmeniita hapa najua nakuja kupromo EP yangu niloachia, tuongee habari ya EP.
Mimi najua mna hapo
Unakuja kuniongelesha habari zingine kabisa, ninakuja kukaa kujibishana drama hivi kama najibishana na mwanamke mwenzangu.
Labdi
Wewe mwanaume gani anayeongea kiasi hicho? Mwanamke anakuwa anaongea hivyo. Mwanamke si ndo anayejibizana jibizana ovyo. Mwanaume anaongea kama hivyo, jue huyo sio mwanaume huyo. Tufanye research.
Mimi naondoka.
Nani hebu wewe msogelee basi. Hebu sogea kidogo hapa tu.
Sisogei, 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 sisogei.
Nani amsogelee bwana? Nani amsogelee? Nani amsogelee? Anisogelee mimi huyo? Huyo anisogelee mimi huyo?
Sogea.
Ah we. Anisogelee mimi unapaka.
Kwa hiyo ina maana hii distance ya mutaki kila mmoja mtaki.
Nani?
Aka wala sina muda naye.
Yaani yani eneo hili utafikiri mtu wa Msimbazi yani. Yaani mimi huku wilaya Kinondoni, huyu hapa wilaya Vingunguti.
Tunakwambia Fox, yani siku nyingine mtu wa design kama hiyo usinipigie simu. Tutakuja kugombana Fox. Tumetoka mbali sana. Naomba unisamee, nalinda brand yangu. Saizi Love Dee ni maarufu, nalinda brand yangu ambayo nilikuwa nayo. Fox, simu kama hizi tena sihitaji upige simu. Siku nyingine ukinipigia simu niambie Love Dee vipi, njoo tuzungumze kuhusu mziki wako. Usiniambie habari ya full tanki, full mavi, full mavi sitaki.
Makubwa.
Mimi ndo nakwambia kabisa huu mto wa Msimbazi. Umeelewa eh?
Ngoja nirudi hapa
Huku wilaya Kinondoni. Kinondoni ndo kwenye magari mazuri. Huku wilaya Vingunguti. Yani kule ukienda kwa kina Tozi wa Mbagala kule, kwa kina Nchegea huko, hiyo ndo wilaya yao. Na huko mitaa Vingunguti ukute hata nyumba milioni 100, 200, nyumba yani thamani yake mwisho sana milioni 15. Umeelewa? Sasa huku Kinondoni, huwezi kuniambia mimi nitoke huku Kinondoni niende huku kwa Love Dee. Mimi kwa Love Dee kuna nini Love Dee? Kama kaja na dawa za mapenzi je? Yani unamwonaje kwanza huyu kaja na dawa za mapenzi ujue huyo. Yani ukaja na dawa za mapenzi. Yani anakataa kataa lakini anataka sogea, anataka hata nimkumbatie kidogo. Wewe yani wewe muangalie vizuri kwanza anaponitizama. Ananitaka mimi huyo.
Kwa hiyo sasa hivi hutaki kumsogelea hata kidogo.
Sitaki kumsogelea. Watanzania watasema mimi nimebugi step, sitaki. Watasema mimi Watanzania kabisa watasema mimi nimebugi step. Washabiki wangu watasema mimi nimebugi step. Mtu gani nakuja kudili naye namna hii? Mtu gani huyu? Amekaa kama remote. Nani amfuate? Mimi simtaki bwana. We vipi bwana?
Bwana Full Tank na Love Dee wamegoma, wote wamegoma kukaa katikati au kusogeleana tu. Mimi nilikuwa nataka kidogo apate hata picha kwa pamoja, kwa sababu mwanzo alikuwa Full Tank mwanzo alikuwa anampenda Love Dee na Love Dee alikuwa hajamuona Full Tank au alimuona kwenye interview, lakini alikuwa na majibu yake moyoni. Wakati nimempigia simu nilimwambia bwana, njoo sehemu moja, kuna exclusive nataka tufanye, kuna shabiki yako alikuwa ametaka kukuona. Hakujua kama nataka nimkutanishe na Full Tank kutokana na ile Full Tank kutaka hiyo maombi ya kimahusiano, lakini bahati mbaya bahati nzuri nimewakutanisha, lakini naye ka skip, kakataa hichi kitu bwana, hataki mahusiano na Full Tank, katoa sababu zake kutokana na Full Tank jinsi alivyo bwana. Tunajua mwanamke naye ana option yake, huenda kweli bwana hapendi, na Full Tank naye amechomoa bwana. Baada ya kuchomolewa naye kachomoa. Nadhani nyinyi mnakuwa na majibu ya kutosha zaidi kuhusiana na hili swala ambalo linaendelea. Full Tank. Bwana anakwambia mwanaume bwana aongei sana. Love Dee anakwambia wewe mwanaume gani ambaye unaongea sana?
Mwanaume aongei sana, mbona mchungaji anaongea? Kumsha kusikia mchungaji anaongea kweli kweli. Na yule mchungaji una kama unavyomwona Mwamposo, unavyomwona Lusekelo, wale wanaongea kweli kweli wale. Sasa sijui nasema sijui kwa nini wanasema kwamba mwanaume aongei. Ina maana mwanaume unapomletea uzezeta akae kimya. Yaani wanawake siku zote wanapendaga kujionaga wao wako juu. Kumbe kawaida tu. Hamna kitu tu. Mimi nasemaga siku zote hao wanapataga mimba utotoni. Hizi mimba za utotoni hizi wamezaliwa mama zao wenyewe walikuwa wamepata mimba utotoni. Ndio sampalizi hapa. Kwa hiyo naachana nao tu. Mimba utotoni zinaitwa hizo. Usonge naye sana mtu kama huyo.
Kwa tunaishije sasa hapo sasa Full Tank? Tunamaliza vipi?
Yaani hapa cha kumaliza tu kama kamuulize tu kama na ana nauli, nimpe nauli ya taxi hapa Uber au Bolt aondoke. Cha kumaliza ndio hicho tu. Kama hataki msaada mwingine basi.
Basi ngoja nimuulize hicho kitu.
Kwa sababu bwanake akasema yuko Kenya mpaka mtumie hela leo. Kwa hiyo mwambie kama ana uwezekano tumpe nauli ya Bolt au Uber aondoke.
Sawa, ngoja nimuulize Love Dee eh? Love Dee. Bwana tumalize vipi? Full Tank anasema bwana yeye ameongea, amekusikiza vya kutosha. Anakusikiliza wewe, kama hauna nauli akupe nauli urudi nyumbani bwana.
Kwani mimi nishamuomba hata shilingi 10 yake? Au nimemwambia mimi nimekuja sina nauli. Mimi sitaki kuzungumzia hilo tena. Mimi nimeshamaliza kama nilivyokuambia. Mimi hilo sitaki kulizungumzia tena. Hapo nimeshamaliza, kila mtu awe na maisha yake. Sihitaji tena kuzungumziwa na Full Tank. Nikisikia Full Tank anaendelea kunizungumzia, mimi namshtaki, namchukulia RB kwa sababu Full Tank ni mtu ambaye anapenda kudhalilisha wanawake. Umenielewa? Kwa hiyo mimi sipendi kuendelea kudhalilishana. Full Tank nikimsikia ananizungumzia popote, Mimi nitachukua RB kwa sababu yeye ameanzisha bifu, basi bifu litaendelea. Mimi sina shida na nauli yake.
Ina maana hili ni bifu, mtu kumpenda mtu ni bifu.
Kwa sababu anaongea maneno ya shiti nini, alafu mchokozi ni yeye. Mimi sitaki tena kuzungumzia hili. Mimi nauli ninayo na sina shida na nauli yake. Umenielewa? Kwa hiyo sitaki kuzungumzia tena. Hapo mimi nimemaliza.
Nauli haipo ya kutosha.
Nauli ya kutosha, hata kitaka na yeye nimlipie nauli arudi alikotoka, namlipia.
Mwanaume huyo.
Ndio hivyo, sitaki tena maelezo.
Umekasirika Love Dee.
Tena nimekasirika sana. Mimi nilijua ananiitia habari ya EP tuzungumze. Kumbe ananiitia habari ya full tank jamani. Full tank. Kwanza unaijua hata maana yake? Mimi sijui. Labda anaweza kutuambia.
Kweli hujui maana full tank?
Sijui.
Bwana hajui maana ya full tank huko.
Hapa mimi bwana naona tumalize tu, tuachane naye bwana. Kwa sababu vijana wasije wakaniibia nani seti mila yangu hapo. Nikipaki gari mara nyingi wanakuwa na chokonoa chokonoa. Kuna mtu juzi nimepaki gari yangu kaja kaichokonoa kwa nyuma rafiki yangu. Nimejisikia vibaya sana. Na kwenda kwa nyuma namna ile nikuta gari inamwaga kidogo viwiliwili. Umeelewa? Watu wanapenda sana kuona magari ya mabosi, bosi amepaki, hasa wazazi wa Kiswahili wanapenda kuwatuma watoto zao. Nenda kwa chokonoa, anakuja anachokonoa kwa nyuma. Afu gari inamwaga viwiliwili. Mimi sipendi sana. Bora hata angekuwa anakuja kwa mbele kidogo gari inapiga shoti. Lakini anachokonoa kwa nyuma, habari hizo mimi sizitaki. Mimi niache nende tu bwana, achana naye. Mimi nataka kwenda kanisani sasa kwenye maombi.
Mpe lift.
Nani ampe lift?
Mpe lift Love Dee.
Nimpe lift, nitakutana na askari wana nani wanyama pori, wataniambia nimevunja sheria, mimi nampakizaje kuku kwenye gari? Mimi nataka mambo hayo. Mimi gari yangu safi. Mimi gari yangu napakiza malibino, gari yangu napakiza watu wazuri, watoto wazuri. Mimi ni gari yangu napakiza nani kuku wa Kiswahili? Haipakizi kuku wa Kiswahili, mimi nataka nani? Unapaki gari tu watoto unasikia nani mjomba gari hii leo mbona gari inanuka mavi ya kuku? Nani anataka mambo haya? Nani anataka mambo haya? Mimi napakiza watoto wa Kiswahili. Mimi gari yangu inapakiza kama ni kuku wa kizungu, napakiza mabrela wale, napakiza pakiza kidogo. Lakini nikampakiza traffic atanipiga mkono, nitashtakiwa, mpaka askari watanapa watakuja utasikia kwa nini umepakiza kuku wa Kiswahili kwenye gari. Mimi sitaki mambo hayo. Sitaki mambo.
Bwana tumalize. Full tank ana mambo mengi sana ya kuongea bwana. Na Love Dee kakasirika na kamind. Sitaki kumuuliza vitu vingi sana kuhusiana tena na swala ambalo ameongea hapa Full Tank. Haya ni mambo tutaongea nje ya media, nje ya TV kutokana na swala ambalo linaendelea. Unajua huenda imemwingia moyoni na huenda labda kwenye mahusiano yake ikawa yanamharibu kwa namna moja au nyingine kama mwanamke au vipi. Hii ni Foxe TV na mimi ni Aledi wa Foxe TV, nyuma ya kamera ni Regan Mrisho. Cha msingi ni kusubscribe na kucomment hapo chini. What next? Thanks, one love.